Haiwezekani wamhamishe Miriam katika hiyo hospitali. Nimefanya uamuzi sahihi kwenda kwa Mangre. Ni lazima nimshawishi anipe pesa yangu. Tulikubaliana, japo sio kwa maandishi, ndo upuuzi niliofanya, lakini tulikubaliana nikiolewa na Ethan atanilipa pesa. Lazima nikamtishie kwamba iwapo asiponipa pesa zangu nitamwambia Ethan ukweli. Hata Ethan anichukia, hata kama ni kunifunga anifunge, lakini lazima nimwambie ukweli kwamba mimi sio mtoto halali wa Mangre. Mimi ni mtoto wa kufikia tu, nimelelewa. Wewe nini? Mbona unagonga ili geti kama vile unataka kung'oa? Una shida gani? Samahani, najua unanifahamu. Naitwa Emily. Nimekuja hapa niweze kuzungumza na Mangre. Nataka kuzungumza naye. Nina kitu cha muhimu. Naweza nikaingia nikamwona? Nikuulize, kwani nyinyi naamua wasiliani ama umekuja tu hapa kusumbua? Umekuja hapa kuniharibia kazi? Sikiliza nikwambie, huyo Mangre hapa hayupo. Ungempigia simu yake na sio kuleta miguu yako hapa. Ametoka, amekwenda kwenye visiwa ili kuweza kuenjoy maisha yeye na familia yake. Kwani hajakwambia? Eh? Ungekuwa unawasiliana naye ungekuwa umeshajua. Wacha kunipotezea muda wangu. Sitaki kupoteza kibarua changu hata dakika moja. Unaweza sasa kutoka na kwenda. Amekwenda kwenye kisiwa. Mangre aliniambia kwamba hawana pesa na ndio maana alishindwa kunipatia pesa zangu. Amewezaje kwenda kwenye kisiwa kuweza kuenjoy maisha? Huyu Mangre ana roho mbaya sana. Kwa nini amefanya hivyo? Kwa nini asinilipe? Eh? Wameondoka tokea lini? Na wamekuaga wanarudi lini? Hiyo sio kazi yangu mimi. Hiyo ni kazi yako wewe kuwasiliana na watu wako. Sikiliza nikwambie, kwanza hapa hutakiwi. Unaniletea mimi ugumu wa kazi yangu, kwa sababu nimeshaambiwa, yani nikikuruhusu tu ukiingia hapo ndani, maana yake kazi sina ama mshahara pia nanyimwa. Kwa hiyo nikuombe, mtoto wa laana, uweze kuondoka hapa na kuniacha peke yangu. Niangalie mpaka nywele za utosi zimetoka. Hii nyumba ina mambo mengi. Usiniulize maswala ya watu. Sio kazi yangu mimi kujua. Samahani, siwezi kufanya kazi yako ikawa ngumu. Ninachotaka tu ni kuweza kupata mawasiliano na Mangre, kwa sababu kwa namba ninayomtafuta kwa kweli haipatikani. Tafadhali naomba unisaidie. Najua wewe huwa anawasiliana na wewe hata kwa dakika moja tu. Nina shida ya muhimu sana, na kuomba uweze kunisaidia. Utakapokuwa umenisaidia katika swala hili, tambua kwamba utakuwa umeokoa maisha ya mtu pindi nitakapofanikiwa. Nionee huruma. Nikuonee huruma? Huruma wa nini? Mimi mwenyewe nahitaji kujionea huruma, sio wewe. Tafadhali usiniletee balaa. Kwa heri. Naenda wapi? Nimlilie nani? Niko peke yangu. Katika mabega yangu, katika mikono yangu, hakuna mtu ambaye ananishika mkono. Emily, ni lazima nipambane. Na nimewekwa pia katika ndoa ambayo sikuihitaji. Mangre, nakuahidi utalipia. Utalipia yote ambayo umenisababishia. Sikatai umenilea. Bora ungeniacha katika kituo cha watoto yatima, labda ningepata angalau basi hata amani ya moyo.
Karibu sana boss. Ethan, umekuja ofisini kwetu kuna nini? Manake mpaka tunapata ugeni mzito namna hii, ina maana lipo jambo. Kiukweli mzee wangu, lipo jambo, siwezi kukataa kuhusiana na hilo, na hili linatokana na namna ambavyo wafanyakazi wako uliowapatia dhamana wanavyoendesha hii kampuni. Kuna interview ilifanyika siku mbili tatu, na mmoja kati ya watu ambao wamefanya interview, kuna mmoja ya rafiki yangu ambaye amefanya interview hapa, lakini amekosa interview kwa sababu kwanza walimtumia mtihani ambao sio sahihi, wakijua kwamba ule mtihani haukuwa sahihi. Lengo kubwa ni aweze kushindwa, lakini mimi ninavyomwamini ni kwamba alijibu maswali vizuri na kuliko hata wale watu ambao walitakiwa wafanye mtihani wenyewe. Lakini pia wakuwa professional, wanaleta maswala ya binafsi katika maswala ya kazi. Ndicho ninachotaka kujua. Ethan, unamaanisha interview iliyofanyika juzi juzi ya hizi Fashion mpya ambazo zinatakiwa ziingie katika kampuni yetu ili kuweza ku spice kampuni iweze kuwa na mitindo mbalimbali, ama unamaanisha interview gani? Ndo hiyo hiyo mzee wangu, naomba ufuatilie vyema. Yupo rafiki yangu mmoja ambaye namjua na ninajua kwamba anajua. Unaweza pia ukamfanyia interview wewe mwenyewe kama uniamini mimi, it's okay, kwa sababu mimi huwa naongea kile ambacho ninachokiamini. Anaitwa Emily. Tafadhali, ni binti ambaye ni mchapakazi sana. Nimeziona design zake zilikuwa ni nzuri na za kupendeza, lakini cha kushangaza ni kwamba amekosa kazi, wakati huyo ni mtu ambaye ni muhimu sana katika kampuni kama hii. Nashukuru kwa maoni kama hayo Ethan, naomba nilifuatilie hili bosi, then I will let you know, kwa sababu sikufanikiwa kuwa katika hiyo panel, kwa hiyo sijui ni kitu gani ambacho kimetokea. Nitafanya uchunguzi and then nitafanya yale yanayotakiwa kufanyika. Haiwezi kuwa namna hii. Hii kampuni inatakiwa iwe na watu ambao wataipeleka mbele. Sio lazima kila wakati tuwe tunafuatana nyuma kama mkia wa kondoo. No, watu wanatakiwa wafanye kazi kwa moyo ili tuweze kufika mbali. Nitashukuru sana mzee wangu kama utalifanyia kazi, kwa sababu hii ni bad image katika kampuni, inaleta taswira mbaya sana. Basi nisikuchoshe sana, wacha mimi niende nikaendelee na majukumu yangu ya kazi. Pindi utakapogundua chochote, basi usiache kunijulisha. Sawa bosi, halina shaka hilo kabisa.
Hizi pesa nikifikiria alikuwa azitumie ule mjinga, yaani naweweseka, napata kabisa kichaa kuweza kumtibu yule mwanamke asiyekuwa na thamani. Yaani na afe tu huko hospitali, ana kazi gani? Ni kitu gani ambacho kitakuwa kimepotea kwa kufa yeye? Sioni kitu chochote kitakachobadilika. Kwanza nitafanya mpango nitakaporejea, ili yule Emily asije akamwambia Ethan kitu chochote. Unajua tutakuwepo katika hatari kubwa. Hatari gani mama? Hakuna hatari yoyote hapo. Ethan mwenyewe umesema ni hohehahe, hana mbele wala nyuma. Atafanya nini? Ameshamuoa mtu ambaye wanafanana naye. Ndege wawili wanaofanana huruka pamoja. Naye ni yeye na Emily. Useless man. Yaani alikuwa nioe mimi. Jamani, mwanaume asiye na chochote. Nimeshazoea maisha ya raha mama. Ningewezaje kuishi katika maisha ya Ethan? Ni mwanaume mzuri kama unavyosema, lakini hana chochote. Mama, hana chochote anachoweza kukifanya. Wataelewana tu. Tena hohehahe wa kutupwa. Yule kaka ni anakaa tu, hana kitu chochote. Nasikia ni mtu wa kwenda ni kwenda magames, anakwenda anabeti, ndo kazi zake kuu. Kazi nyingine ambayo anaiweza ni ya kwenda kuangalia movie. Hana kitu chochote anachokifanya. Nakwambia Emily, ndani ya miaka 2 tutamsahau kama ni yeye. Lakini mwanangu, na wewe swala lako na huyu Justin, mna mpango gani? Hebu fanya muoane bwana, asije akapeperuka na kukuacha hapo ukiwa unashangaa. Mama, atoroke aende wapi? Mama, kumbe unijui bala langu kubwa mama yangu. Aende wapi? Yule Justin hapa ndo amefika. Na mpaka sasa hivi anajua mimi ni mjamzito. Sasa mimba yenyewe sijui haikui, mwenyewe ajiulize. Yule mwanaume ni mjinga jamani. Hata siku moja kusema kwamba basi ngoja tucheki huu ujauzito, tuende tukapime, tujue hata ujauzito una umri gani. Hajui hilo. Huyo ni mwanaume unamwona? Zumbukuku yule. Sema tu ana pesa. Lakini akili yake imelala, imechalala. Ikalala tena. Hata kama zumbukuku mwanangu, inabidi uyafanye haya mambo kwa haraka. Huwezi kujua, anaweza kaamka kutoka usingizini. Vipofu huwa wanaonaga, japo hawaoni katika uhalisia. Shauri yako mwanangu, usije tu kunililia. Kuna nini kinachoendelea? Mbona sielewi? Na wewe pia umeitwa kwa bosi? Ndiyo, bosi amenitumia email. Ameniambia kwamba ananihitaji ofisini kwake kwa haraka sana, na ndio maana niko hapa. Imekuwaje? Mbona sote tunaenda kwa bosi eh?
Yawezekana tunarejesha mrejesho ya yale yote ambayo tuliyofanya katika interview. Unajua bosi anapenda kujua mambo yote ambayo yanayoendelea katika hii kampuni. Huwezi kujua bwana. Kwani nyinyi mna mashaka gani? Kuna chochote labda ambacho kinaendelea ambacho sisi wengine hatukijui? Ama kuna fununu zozote? Kwa sababu unajua wanawake ni wa kwanza kabisa kuweza kupata habari. Hebu niambieni, Jeff, nisije nikafika pale tu macho yananitoka yananitoka na sina chochote cha kuelezea. Eh? Eti bosi, Naomi, kuna chochote kile?
Hapana Jeff, Sina chochote ninachokijua. Na tumefanya interview ngapi? Mbona bosi hajawahi kumuita yeyote? Inakuwaje leo watuite sote? Hajawahi kuniomba mrejesho wa interview ninavyozifanya. Sijui ni nini kinachoendelea. Hebu twendeni huku juu tukapate kujua. Sije ukakuta jamani, kuna mmoja hapa ametoka na kwenda kueleza labda chochote kile, na ameenda kunikaanga huko, kwa sababu mimi sitopenda kabisa, na mnajua hasira yangu jamani.
Kwa nini unasema hivyo Naomi? Kwani kuna kitu ambacho ulichokifanya hakikuwa cha kawaida ama hakikuwa sawasawa? Labda utuambie wewe, kwa sababu wewe ni bosi wetu na tulikusikiliza katika yale yote uliotuambia. Sasa unapotuuliza na sisi na kusema kuna mtu labda ameenda kusema kitu, ni kitu gani hicho ambacho wengine hatukijui? Usije ukatuacha kabisa njia panda, kwa sababu unajua kabisa hii kazi namna ambavyo mimi ninavyoiheshimu, na hata siku moja siko katika upande wowote wa ubaya na mtu bosi, na I hope huko juu kutakuwa na amani.
Hebu acheni kukisia, kwa sababu mnapokisia ni kwamba mtakuja kufanya makisio ambayo sio sahihi hapa, alafu itakuja kuleta mkanganyiko. Twende tukamsikilize bosi. Nadhani kama kutakuwa na chochote, yeye ndo atatueleza ametuitia nini. Mimi sidhani kama huu ni wakati sahihi wa kuweza kubishana. Bado kidogo tu tunafika kwa bosi. Sasa kwa nini tuanze kubishana? Twendeni tukamsikilize. Kama kuna chochote kimetokea ama itilafu, tutajua hapo na tutajua namna gani ya kuweza kuirekebisha pale pale kwa bosi. Haya, tuingie, mlango wa bosi uko wazi.
Nini hii? Nini hii balaa gani hili? Yaani mpaka bosi mkubwa anakuja kutembelea ofisi yetu kwa ajili ya upuzi.